Kikao chetu cha leo cha kukutana na wenzetu wa Atomic Energy, kwanza ni mwendelezo wa mashirikiano ambayo yapo. Tumeweza kushirikiana katika mambo mbalimbali hasa ya kukabiliana na maradhi katika maeneo mbalimbali ya sekta ya kilimo ikiwemo mifugo, lakini pamoja na mazao. Hapo nyuma tayari walishafanya kazi na sisi kwenye kupambana na wadudu na wale bakteria ambao wanashambulia katika maeneo ya mazao pamoja na mifugo. Kwa hiyo tumezungumza nao kwa lengo la kwanza kuwashukuru kwa kuja kwao na kwa sababu ya kile ambacho tumeweza kufanya kazi nao, wametusaidia katika maeneo hayo, lakini tumezungumza namna ya kuimarisha mashirikiano kati yetu na wenzetu wa Atomic kwenye suala zima la kupambana na maradhi pamoja na wadudu na bakteria ambao wanashambulia katika maeneo ya sekta ya kilimo pamoja na mifugo na mazao pamoja na mboga mboga. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba tutaendelea kushirikiana nao kwa sababu wametupokea vizuri na wameahidi kwamba bado fursa za kushirikiana zipo na tutaendelea kushirikiana katika maeneo mbalimbali.
Mimi naitwa Najat Kassim Mohammed, ndio mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania. Kwa hiyo Tanzania kwa sasa tuna miradi mingi, lakini kwa hapa Zanzibar tuna mradi katika ZDFA au Zanzibar Drug and Food Agency, ambao mradi huu ni wa kuimarisha maabara waliokuwa nayo. Kwa hiyo tayari wameshaanza kupokea vifaa na tunategemea kupata vifaa vya ubora wa juu kabisa kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa upande wa kilimo tulikuwa na mradi ambao umemalizika mwaka jana. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu hapa kumeonekana kwamba kuna haja ya kuongeza mashirikiano baina ya Wizara ya Kilimo na Wakala wa Nguvu za Atomu Tanzania duniani pamoja na Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania. Kwa upande wetu sisi TAEC kwa ufupi ni kwamba tumewakaribisha wenzetu hawa wa kilimo kwamba tuweze kufanya tafiti mbalimbali ambazo labda si za pesa nyingi, ili tuweze kutatua baadhi ya matatizo walikuwa nayo, kwa mfano nzi wa kwenye matunda na kufanya survey ya kuangalia kama kuna mbungo wamerudi au hawajarudi. Kwa hiyo kuna research ambazo tunaweza tukashirikiana nao kwa fedha zetu za ndani.
We continue working and we have regional and national projects that we are currently implementing, and we expect more progress, more achievements and more success for achieving food security and attain the development goals of